Maana na uchambuzi wa neno kirai moja. Maana ya kirai. Kirai ni kundi la maneno yanayoungana pamoja lakini hayana maana kamili kama sentensi. Kirai kinaweza kuwa sehemu ya sentensi na mara nyingi hufanya kazi kama nomino, kitenzi, kivumishi au kihusishi. Mbili, tofauti kati ya kirai na sentensi. Kirai hakina maana kamili peke yake. Mfano, mtoto mzuri sana, hatujui huyu mtoto anafanya nini. Sentensi ina maana kamili. Mfano, mtoto mzuri sana anacheza uwanjani. Aina za kirai. Moja. Kirai nomino hufanya kazi kama nomino. Mfano, mwanafunzi mwenye bidii katika sentensi, mwanafunzi mwenye bidii hupata alama nzuri. Mbili, kirai kitenzi, kundi la maneno lenye kitenzi kama kiini chake. Mfano, anapenda kusoma vitabu. Katika sentensi, Asha anapenda kusoma vitabu vya hadithi. Tatu, kirai kivumishi hufanya kazi kama kivumishi na kuelezea nomino. Mfano, mzuri wa kupendeza. Katika sentensi, msichana mzuri wa kupendeza alikuja shuleni. Nne, kirai kihusishi huanza na kihusishi na kuelezea mahali, muda au uhusiano. Mfano, katika chumba cha darasa. Katika sentensi, wanafunzi walikaa kimya katika chumba cha darasa. Tano, kirai kielezi huelezea kivumishi, kitenzi au kihusishi kwa kutoa maelezo zaidi. Mfano, haraka sana. Katika sentensi, alikimbia haraka sana kuelekea nyumbani. Umuhimu wa kirai katika lugha: husaidia kujenga sentensi zinazopendeza na zenye maana. Huongeza ufafanuzi katika maelezo. Hufanya lugha iwe na mtiririko mzuri. Kwa hivyo, kirai ni kipengele muhimu katika sarufi ya Kiswahili na uelewa wake huongeza umahiri wa mtu katika kuandika na kuzungumza lugha kwa ufasaha. Kishazi ni nini? Kishazi ni kundi la maneno lenye kitenzi kinachojitosheleza lakini kisichoweza kusimama peke yake kama sentensi kamili. Kishazi kinaweza kuwa sehemu ya sentensi kubwa au kikawa na maana iliyojitegemea ndani ya muktadha fulani. Aina za vishazi. Vishazi vinaweza kugawanywa katika makundi mawili makuu kulingana na jinsi vinavyoweza kujisimamia. Moja, kishazi huru. Hiki ni kishazi chenye maana kamili na kinaweza kusimama peke yake kama sentensi. Mfano, Juma alifika nyumbani mapema. Katika sentensi hii, Juma alifika nyumbani mapema lina kitenzi alifika na linaweza kuwa sentensi kamili. Mbili, kishazi tegemezi. Hiki ni kishazi kisicho na maana kamili na hakiwezi kusimama chenyewe kama sentensi. Hutegemea kishazi huru ili kutoa maana kamili. Kawaida huanza na viunganishi tegemezi kama kwa sababu, ingawa, ili, kwamba, nk. Mfano, kwa sababu alichelewa, alikosa mtihani. Kwa sababu alichelewa ni kishazi tegemezi kwa kuwa hakitoshelezi maana bila sehemu nyingine ya sentensi. Vishazi kwa mujibu wa kazi katika sentensi. Mbali na mgawanyo wa vishazi kwa uhuru wake, vinaweza pia kugawanywa kulingana na kazi vinayofanya katika sentensi. Moja, kishazi nomino hufanya kazi ya nomino katika sentensi. Mfano, ninajua kwamba atarejea kesho. Kwamba atarejea kesho ni kishazi kinachochukua nafasi ya nomino. Mbili, kishazi kivumishi hutoa maelezo kuhusu nomino fulani katika sentensi. Mfano, mwanafunzi anayejitahidi atapata alama nzuri. Anayejitahidi ni kishazi kivumishi kinachoelezea mwanafunzi. Tatu, kishazi kielezi hutoa maelezo zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi au kielezi kingine. Mfano, alienda shuleni ili apate elimu bora. Ili apate elimu bora ni kishazi kielezi kinachoelezea sababu ya kwenda shuleni. Mchango wa vishazi katika lugha. Vishazi husaidia kuunda sentensi zenye maana pana na zinazojieleza kwa kina. Hutumiwa katika maandishi rasmi na yasiyo rasmi kuleta mtiririko mzuri wa mawazo. Huongeza ufasaha wa lugha kwa kutoa maelezo zaidi ndani ya sentensi. Kwa hivyo, vishazi ni sehemu muhimu ya sarufi ya Kiswahili, vikitoa mwendelezo mzuri wa lugha na kusaidia katika uundaji wa sentensi zenye maana kamili au zinazotegemeana.